Najuta tu kitu kimoja, sikuweza kufanya kupata hat-trick na kumfikia legend mkubwa.
Kwa nini ukupiga ile penalty?
Usihangaike na wala usiteseke kuhusu maswala ya kitoweo. Tupo live Ngereko Meat Point, tunayo nyama yenye ubora wa viwango vya hali ya juu kwa bei nafuu sana, lakini kubwa kuliko tunajali afya yako. Tunapatikana Mvomero sokoni, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0657480818, lakini pia tunapatikana kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Ngereko Meat Point.
Ilikuwa siku kubwa sana kwa sisi Simba kwa sababu hiyo ni siku ambayo tumewadhalilisha wapinzani wetu, na kitu ambacho nakikumbuka zaidi ni kwamba nilikuwa kwenye magoli yote matano nikafunga magoli mawili na kufanya assist tatu, ni kitu kikubwa. Lakini
Hili swali limekaa sana, kwa nini ile penalty kupiga?
Nadhani niliacha ubinafsi nikasema kwamba mpira ni timu ya watu wote, tuko pamoja, tuko wachezaji 11, kwa hiyo na mwingine pia apate nafasi afunge. Yeah.
Lakini ungefikia ile rekodi ya Kibadeni.
Nilikuwa najua kwamba naweza nikapata nafasi nyingine ambayo sio penalti ndo, lakini ndo hivyo ikatokea nafasi ikashindikana.
Lakini unavyoiangalia sasa Simba, na unawashauri nini wachezaji waliopo hapa na wale wa kigeni katika kufikia malengo ambayo mmekuwa mkiyataka siku zote? Mlipeleka Simba katika hiyo level na leo hii inashika nafasi katika soka barani Afrika. Nini wanatakiwa kukifanya kufikia yale malengo ambayo mlitamani kuyafikia?
Mi naomba tu vijana waendelee kupambana, wajitolee, wapambane kwa moyo mkubwa sana, kwa sababu Simba ni timu kubwa sana barani Afrika na hapa Tanzania ni timu kubwa sana zaidi, ni timu kubwa zaidi. So vijana lazima wajitolee, wahakikishe sisi vile ambavyo tulivikosa kuvipata wafikie, wachukue hata ubingwa wa Afrika, ndo tamani langu.
Neno moja kwa wanaokuangalia.
Kwa wanaoniangalia, nashukuru sana kwa mapenzi yenu Watanzania wote. Tanzania hapa ni nyumbani na nitarudi tu Tanzania tena kwenye nini nyingine, sio ya uchezaji tena, kwa sababu nishastaafu, kwenye department nyingine tena.
Bwana, siwezi kuacha hivi hivi. Azam TV imechangia nini kwako wewe?
Of course Tanzania, Azam TV imesaidia kwa kupromote ligi ya Tanzania na mimi pia kuweza kujulikana zaidi Afrika na duniani.